Siku moja tu baada ya wanafunzi kurejea shuleni kwenye muhula wao wa pili, sasa waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kalenda ya masomo itaendelea ilivyoratibiwa na hamna atakayehitilafiana na kalenda hiyo, akiwahakikishia Wakenya kuwa hamna haja ya uoga kwa wazazi wanaowapeleka wanafunzi shuleni. Wakati huo huo, wanafunzi wa gredi ya sita wanatarajiwa kujiunga na shule za kisekondari, Magoha akisisitiza kuwa mitihani itafanywa kama ilivyopangwa, akiwasihi wanafunzi kusoma kwa bidii.
By the grace of God Almighty, it is our sincere prayer that the exam is done as is scheduled. The exam is usually carried out just to see how much the child has. Nobody is expected to get 100%. And usually if the best child gets 60%, then you prorate downwards and they still move forward. In my most humble opinion, that is the best way to go rather than risking muddling the whole year as we have a new government coming in together with the double intake.
Kutokana na kisa cha moto katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu, Magoha aliwalaumu wazazi akisema kuwa wanapaswa kuwa na muda na watoto wao wakiwashauri. Magoha akiongeza kuwa wazazi wataubeba mzigo huo.
The problem is with the parents at home. If you think that by banning the school you will not do exams, you must not be wise, because you'll do exams under the trees. That's how it's going to be. Because if you are mad, why don't you start by burning the house of your father? Hiyo mchezo sisi hatuchukui. Are we together? And the parents will rebuild it. That's how it is. Pure and simple. So if you look like you have children, go and talk to your children and engage them.
Profesa Magoha amezungumza haya alipozindua ujenzi wa darasa la CBC katika shule ya upili ya Bogu, kaunti ya Mombasa. Cynthia Chalo, Undugu TV.